السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، kwa mara nyingine tunakutana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na barnamiji yetu tulioipatia kwa jina, kwa barnamiji yetu tuliotembea nayo kwa muda wa masiku matukufu, masiku yaliyotamu mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu na Idi yetu. Na muomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama namna alivyotupatia furaha katika siku hii ya Eid, vile vile asituharamishie furaha katika siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana naye subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ahbabi alkiram, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal, wa kullu amin wa antum wa iyana ila Allahi aqrab. Tunakutana tena pamoja na barnamiji yetu ya daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Wa aslu hadithina al-yawm عند مسلم من حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر، أو كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, tunakutana tena baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hadithi yetu na mapokezi yetu ya leo yako kwa al-Imam Muslim kutokamana na hadithi ya sahaba mtukufu Abi Ayyub al-Ansari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema: man sama ramadhana, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, thumma, kisha baada ya kukamilisha funga yake ya Ramadhani, atba'ahu sittan min Shawwal, akaifuatanisha na funga ya sita ya Shawwal, basi mtu huyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata ajiri kama kwamba kasiyami dahri, kama kwamba amefunga mwaka mzima. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Naam, nafahatun ilahiyya, hizi ni nafahat za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizo watunuku ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal min mushammirin, je, ni nani ambaye kwamba atakaye kuzikimbilia na kuzipatiliza furas kama hizi ili zije zimfae katika siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ahbabi alkiram, ningelipenda kuzundua juu ya baadhi ya masaili yanayofungamana na funga hii ya sita ya Shawwal. Kwanza, mtu anatakaniwa kama yuko na deni la Ramadhani, ni lazima mwanzo akamilishe deni lake la Ramadhani, kisha ndiyo afunge hii somu ya sita ya Shawwal. Masala ya kwanza. Pili, kufunga sita ya Shawwal si lazima kuzifuatanisha siku hizi kama namna walivyosema ahlul ilmi, minhum Ibn Baz rahmatullah alayhi, si lazima kuzifuatanisha. Mtu anaweza akafunga leo moja, kesho akapumzika, kesho kutwa akafunga tena moja, akapumzika tena wiki, akafunga siku ya tatu baadaye. Muhimu zipatikaniwe katika mwezi wa Shawwal, awe atafunga siku sita. Hilo ndo la muhimu. Lakini kufuatanisha baada ya Ramadhani moja kwa moja si lazima, ama kufuatanisha masiku haya moja mpaka sita la, si lazima vile vile. Linalotakaniwa ni mtu mwanzo akamilishe funga yake ya Ramadhani, kisha aanze kufunga saumu ya sita, na si lazima kuzifuatanisha kwa mpigo mmoja. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie kwa watu waliosikiliza, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.